Bana, huwezi kuamini, Aunty Ezekiel ameshindwa kuvumilia kabisa kwa mshikaji huyo hapa ambaye ameshare picha yake kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuzua gumzo kwamba imekuwaje Aunty Ezekiel ana mwanaume ndani, alafu ameonyesha hisia za wazi kabisa kwa mwanaume mwingine ambaye amempost kupitia ukurasa wake wa Instagram na amemwandikia caption ambayo imesindikizwa pia na ishara za mapenzi. Aunty Ezekiel ameshare picha ya mshikaji huyu hapa ambaye wewe mwenyewe unamuona kwenye screen hapo, na amejifunika sura yake kidogo, na Aunty Ezekiel ameshare picha hiyo ikiwa na caption ambayo inasomeka hivi: nakupenda tu wewe kaka, japo mume wa mtu, lakini mimi hapa nakupenda hivyo hivyo, mwambie jamani. Alafu akaweka hashtag tag him. So ametaka watu wamtag, lakini ameleta sintofahamu mara baada ya kuweka caption ambayo ina utata kidogo. Imekuwaje una mapenzi ya wazi hivi na ushasema pia ni mume wa mtu? So ni jambo ambalo limeshtua wengi na limewashangaza pia wengi. Imekuwaje? Aunty Ezekiel si mama nono huyu na Kusa si yupo, wanaishi pamoja. Sasa imekuwaje tena? So hiki ndicho ambacho amekishare Aunty Ezekiel mara baada tu ya kutoka usingizini. Nazungumzia kuamka kwa sababu ni asubuhi na mapema, na ndio post ya kwanza ya Aunty Ezekiel kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mpaka sasa hivi wamecomment washikaji kibao, kila mmoja akiwa anajiuliza nani ni nani huyu. Tuendelee kukaa karibu na vyanzo vyetu vya habari. Nazungumzia SamMisago TV, Instagram, lakini hapa YouTube kama hujasubscribe fanya hivyo sasa hivi ili kuhakikisha kwamba hupitwi na hii story kila ambapo nitapata mwendelezo wake pia. Huyu jamaa ni nani? Una nafasi ya kuendelea kukaa na SamMisago TV karibu ili usipitwe na hizi updates ambazo zinawahusu mastaa ambao wewe unawapenda na kuwafuatilia pia. Aunty Ezekiel ni kwamba anaitaka ndoa na Kusa hayuko tayari kufunga naye ndoa, au mbona kumekuwa kuna hizi stories sasa hivi na kwa nini wakati huu pia? Mimi nitahakikisha pia nampata Aunty Ezekiel na kuona kwa nini ameamua kuandika caption ya namna hii, tena akijua kabisa huyu kijana ambaye amempost ni mume wa mtu. Kwa nini ameamua kuweka wazi hisia zake kwa mshikaji huyu hapa? Kuna nini labda baina yao? Kuna lolote? Aunty Ezekiel atatuambia zaidi, lakini endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya hivyo sasa hivi. Subscribe, turn on notification, utakuwa mtu nambari moja kupata kila taarifa mpya ambayo tunaiweka hapa. Sisi tunahakikisha pia zigo linakufikia wewe popote pale ambapo upo. Nunua kingamuzi cha DStv kama sio mwanafamilia wa DStv sasa hivi ili uweze kuenjoy zigo la Septemba kutoka DStv. Tuko nao hapa. Comment yako ni muhimu sana kwenye hiki ambacho amekifanya Aunty Ezekiel sasa hivi.